Mapya yameibuka mara baada ya kifo cha mzee Saidi Kibore, mzee ambaye aliweza kutrend kwenye nyimbo kadhaa za wasanii mbalimbali hapa Bongo, akiwemo Diameter pamoja na wengine. Sasa mzee Saidi bana ameweza kuzua gumzo kubwa sana kwa sababu chanzo hasa cha kifo chake watu wengi hawafahamu kuhusiana na kile ambacho kimetokea, lakini mapya ameweza kuibuka kwamba chanzo kilichopelekea yeye aweze kufariki ni hiki na hiki na hiki, na watu wameweza kuthibitisha hiyo, akiwemo mtoto wake pamoja na mke wake. Nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nakuomba sana subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap kwa ajili ya kupata update na taarifa nyingi zaidi ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So niko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimepelekea moja kwa moja kifo cha mzee Saidi Kibore. Karibu. Mara baada ya taarifa kuweza kutangazwa kwamba mzee Kibore ameweza kufariki dunia, haikutolewa official statement kwamba mzee amefariki kwa sababu gani, chanzo kikubwa ama sababu kubwa ambayo iliweza kupelekea mzee huyu kuweza kufariki. Lakini baada ya hapo mahojiano mbalimbali yaliweza kufanyika baada ya kufika msibani kwa mzee Kibore na kuweza kufahamu kile ambacho kimeweza kutokea. Miongoni mwa watoto wake walielezea kwa kina zaidi kwamba mzee alikuwa anasumbuliwa na nini na nini ambacho kiliweza kutokea hadi akafariki. Mtoto wake anaeleza na kusema kwamba mzee Kibore alikuwa anasumbuliwa na moyo mpana, lakini Mungu alisaidia, alipelekwa hospitali na alitibiwa na akapona vizuri tu, kwani ni ugonjwa ambao ulimsumbua kwa muda mrefu sana. Lakini siku anafariki ilikuwa ni ghafla tu, alikuwa amelala. Baada ya hapo akasikia hivyo hali inabadilika, na mwisho wa siku akapoteza maisha, manake akafariki dunia. Lakini chanzo kabisa kikubwa kinachoonekana hapa kwamba ni mzee Kibore alikuwa anasumbuliwa na moyo mpana. Sasa baada ya hapo mke wake na mzee Kibore ambaye jina lake ni Maria Rashidi alikuja kuthibitisha kwamba alifunga ndoa na mzee Kibore mwaka 1996, na kwenye ndoa yao waliweza kufanikisha kupata watoto watatu, ambaye mmoja ni wa kiume lakini wengine wawili ni wa kike. Alithibitisha na kusema kwamba siku anafariki mzee Kibore alikuwa amelala chumbani kwake, ndipo alipomuita na kumwambia kwamba msaidie kufanya kitu fulani, lakini baada ya kuweza kumsaidia kufanya kile kitu, kufuta jasho kwenye mwili wake, basi aliona anabadilika muda huo huo, na baada ya hapo aliweza kufariki dunia. So mke wake na mzee Kibore ambaye ni Maria Rashidi anathibitisha kwamba mzee Kibore alikuwa anasumbuliwa na moyo. Pia mtoto wake anathibitisha kuwa alikuwa anasumbuliwa na moyo. So hizo ni exclusive interview na details ambazo zipo kuhusu kifo cha mzee Kibore. So ukisikia popote pale ambapo unaona kabisa una tatizo kuhusiana na taarifa ama chanzo cha mzee huyu, basi ufahamu kwamba mzee huyu alikuwa anasumbuliwa na moyo mpana, kwa sababu mke wake pamoja na mtoto wake wa kiume ameweza kuthibitisha hiki ambacho kimeweza kutokea. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mzee Kibore, lakini pia tuendelee kumwombea kwa kile ambacho kinaendelea, na sisi pia tuendelee kuishi vizuri kwa amani, kupendana, pia kusameheana kila mtu, kwa sababu hatufahamu hasa ni lini tutafariki dunia. Asante kwa kusikiliza. Hii ni Bongo Recap. Hapa tutakuwa tunapata taarifa mbalimbali zile ambazo zinaendelea, na kuomba sana subscribe kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi. See you next time. Hii ni Bongo Recap.